Niwaombe wanunuzi, hii ni biashara. Hawa wazee mwaka huu tumbaku wamezitesekea kwa mateso makubwa sana. Hawa wakulima, maji yalikata kwenye mabedi. Bahati nzuri Mkwawa wetu tunakupongeza, ni shahidi, ukatuletea gari la boza kufata maji wapi? Igombe kule. Hawa sasa walikuwa wengine wanaamuka asubuhi usiku na familia zao kusomba maji kwa tela kupeleka wapi? Kwenye mabedi, kuzivusha tumbaku ili muingie sokoni. Ina maana wasingebeba maji kwa tela leo tusingelikuwa hapa. Kwa mimi niendelee kuwaomba, mapungufu huwa yapo kwenye ufungaji, kwenye kugredi, wasaidieni wapate hela hawa watu. Wanapopata fedha, mnaiona bei ya mfuko wa pembejeo imepanda maradufu, ili waweze kulipa madeni, warudi na fedha, wajiandae kwa kishupavu msimu ujao. Na mimi kama mbunge wao napambana kuhakikisha mbolea ipate ruzuku, napambana ya tumbaku. Napambana angalau kwa sababu hata kwenye ruzuku mwaka huu haipo, lakini napambana mwaka huu mifuko waliochukua, Mungu akijalia, waweze kurudishiwa angalau kiasi fulani kupunguza ukali wa bei ya pembejeo. Kwa hiyo nawahakikishia kikubwa wanunulieni vizuri, watendeni haki vizuri. Ndio maana hii nimeikuta pale nje hapa wameiwekea L1L hii. Hii hapa mnaiona? Nimewaambia waiwekee orange L1O. Kwa hiyo tutende haki, wakulima wangu wafurahi. Mimi nisingependa niko bungeni simu, mzee tumenunuliwa vibaya mno. Mimi na cancel soko zima. Ili tunaenda kufanya tunanunua upya. Jamani, bahati mbaya sana mbunge wenu anaijua tumbaku. Kwa hiyo mimi nikipata kesi namwambia waziri, vijana wako kule wametesa wakulima wangu. Naomba wapewe maelekezo. Tukiona hatusikilizi mtu tunamtoa kwenye wilaya yetu ya Kahama. Wewe hufai kuwa mteuzi na wala hufai kuwa blender huku. Tunakuondoa huku. Na tukiondoa huku napiga simu kwa mbunge wa kule. Peja gako no kwene washika. Sawa. Kwa hiyo tufanye kazi kwa bidii.
Kampuni yetu ya Mkwawa imejipanga kununua tumbaku zenu zote. Sisi hatuna makinikia wala nini. Tumbaku zenu zote mlizozalisha tutanunua. Mmenipata eh? Kwa hiyo fungeni mapema, fungeni vizuri ili tununue haraka, tumalize masoko mapema. Na ndio maana sisi tumekuwa wa kwanza kusema leteni mitumba kwenye magala. Tunawaambia leteni mapema ili kusudi tununue, twende haraka tukakutane hata zile zilizozidi tuweze kununua. Tukichelewa kuanza zilizozidi tutanunua mwezi wa 11. Lakini kwa vile tumeanza mapema na nyinyi mkizileta mapema, kwa hiyo tutaishia kwenye mwezi wa 8 tutakuwa tumeshamaliza tumbaku zote. Kwa hiyo jitahidini sana mlete. Lakini naomba niwasisitize kitu kimoja. Hapa tuna vyama vya msingi ambavyo vina matabaka mangapi? Matatu. Tuna vyama vya msingi ambavyo havina magala kabisa. Ili lazima niliseme. Havina magala kabisa. Alafu kuna vyama vya msingi vina magala, lakini yale magala tukiwaambia wauzie tumbaku yao waliozalisha, watauza mpaka mwezi wa 12. Na kuna vyama vya msingi vina magala ya kutosha. Ukiwaambia kuuza, wakiingiza tumbaku zao wanauza mara moja au mara mbili wanamaliza masoko. Sasa narudi kwa wale wa mwanzo wawili. Wale ambao hawana magala kabisa, ndio lengo la kampuni kwamba tumeandaa magala yetu kule mjini ambayo tutachukua tumbaku na kuzipeleka mjini na kuwachukua wale wakulima na kuwapeleka mjini kuuza tumbaku zao. Sio kwa utaratibu ule wa kwenda Tabora mbali, tutauzia Kahama wilayani hapa jirani, hapa ni jirani rahisi. Hata ukiondoka saa 2 unawahi soko. Mmenipata vizuri eh? Na mtakuwa mnakwendaje? Mtakwenda kwa utaratibu ule ule, tutaingiza pesa kwenye akaunti zenu za chama cha msingi. Tunajua wakulima wanaokwenda sokoni safari hii, tunazileta zile pesa zinakuweko huku, mnatafuta usafiri wenu wenyewe pamoja na pesa za chakula zikiwemo mle ndani, mnagawana kabisa. Ukifika kule kila mmoja atakuwa na hesabu yake. Mmenipata vizuri eh? Hakuna ile hesabu ya kuandaliwa chakula sijui baadaye kimepoa, kingine kimeandaliwa toka jana, mkitoka kule matumbo yanauma, hakuna shida hiyo.
Kwa majina naitwa John Manyanda. Na furahi kwa ufunguzi wa soko hili. So tumepata wageni wengi kutoka Tabora, hata na mnunuzi ambaye aliyeweza kutufikia hapa. Tunashukuru na madaraja tumeona kadri ya uwepo, kadri tulivyofunga na kadri ya madaraja walivyoweza kutoa, tunaona tumbaku iko vizuri.
Wametoa madaraja kwa usahihi kutokana na tumbaku ilivyo, kutokana na jinsi ilivyogrediwa, na maana kwamba uteuzi uliofanyika ni sahihi. Hatuwezi kulaumu. Mkwawa tunampongeza kwa namna jinsi alivyoteua na kwa namna jinsi ambavyo ametubeba. Ushirikiano ambao ameutoa Kwetu sisi wakulima, na dhamira kubwa ambayo ameionyesha, na maana kwamba inatutia moyo wa kuendelea kulibeba zao la tumbaku na kuendelea kulima na kuendelea kuzalisha kwa wingi.